Kwenye kongwe leo bwana, nipo na nyie baadhi yenu mnapenda kupigiwa simu huko mijini, mpokee simu za watu. Tena kuna wengine mnapigiwa simu na marafiki zenu na mashoga zenu na maswaiba wenu na ndugu zenu, baada ya kufika mjini simu za watu upokei. Alikwambia mjini ni mbingu nani? Alikwambia ukifika mjini ndio umefika mbinguni nani? Mpunguze jamani dharau, kuna watu wanadharau kweli kweli, na sisi tusiseme dharau, ni ulimbukeni. Wewe kama hutaki kuongea na mtu kwenye simu, mtu ukipigiwa na mtu simu pokea. Pokea, mwambie bwana, mimi najisikia vibaya nikiongea na wewe najisikia vile napata moshi wa miti shamba. Nikiongea na wewe najisikia vile kama kuvomit, kutapika mjini. Sitaki kuongea na wewe. Lakini leo kuna watu jamani, mnapigiwa simu mpokee simu za watu. Mnapigia simu tena ukute mtu ndo anajua kabisa unampenda jamani. Hey, hey. Mtu mpenzi wako anakupigia simu upokei na haupo bize, bali tu kwa sababu labda hujampenda. Jamani, ukorofi huo ni ukorofi. Unapopigiwa simu na mtu wako karibu, mpenzi wako, habiti wako, ubalauri wako, pokea simu kwa wakati. Kuna wale wengine jamani, baadhi yenu mnapenda kuwatesa watoto watu. Mkishajua mnapendwa mjini, basi mna mapembe kama ndovu, mapembe mnapachua kweli kweli juu kwa juu. Mimi najua yule ana nipigie simu sipokee, lakini atanitafuta tu baadaye. Nakwambiaje, kula kila kitu kinakuwa na expiry date yake yenyewe mjini. Moyo unakuwa unafika hatua, moyo unaitwa kukinai. Ukikinai wewe mwanaume, hata kama ni handsome boy kama vile Tom na Jerry, hata kama wewe ndio handsome boy kweli kweli kama vile mtoto wa kufikia mama Kulufi, lakini ukikinaiwa babu utakinaiwa kweli kweli. Usijitie mapanastini kama Jumong. Wewe una uzuri wa Jumong. Unamjua Jumong wewe? Wewe utakuniambia wewe ni handsome kuliko Jumong. Wewe ni mzuri kuliko Shivo. Unamjua Shivo wewe? Shivo. Wewe ni Shivo. Kwa nini usipokee simu ya mtu? Wewe kwa nani wewe mjini wewe? Umekuwa nani mjini? Baadhi ya wanaume mpunguze dharau mnapopigiwa simu na wapenzi wenu mpokee, usijikute kwa sababu unapendwa wewe. Tena umefundishwa, umependwa tu kwa hisani. Mtoto wa mtu alikuwa hata hakupendi, umemdhalizimisha, umemshawishi mpaka mtoto wa mtu akaanza kukuelewa. Sasa ukishaambiwa unaeleweka babu, unaanza kuleta nyodo. Hivi huko kuna kulipiza au kitu gani? Mtoto wa mtu anakesha, simu anapiga dada huyu, babu wewe upokee simu baba. Baba uko bize, babu upo bize, babu upokee simu. Tena mwingine babu unajua kabisa hata hayupo bize, lakini basi apokee simu. Nawe mwanamke, kwa nini kupenda kujipendekezesha namna hiyo? Unapiga simu mwanaume hakuelewi. Unapiga simu hakupendi, hakutaki, hakufanyi chochote. Kwa nini lazimisha kwenye penzi la makombo? Kwani watu wengine hamna? Eti nimempenda asubutu wewe. Umempenda chanjo ya kideri au chanjo ya polio hiyo? Kujitia kuku, kujigaragara, kujikutia kuku utakata chanjo ya kideri. Nimempenda, anayekupenda mama yako mzazi na babako wewe walikuleta duniani ambao walishuhudia kitovu chako kinavyokatika. Huyu kakukuta upuyuzi ushajua kuoga, akakupenda hiyo kwa hiyo. Hebu mpitisha kushoto bwana. Ifike tu jamani, wenyewe pia mjue kuvimba, mjue kuringa. Ukivimbishwa vimba dada. Ukitambishwa dada tamba. Una mapungufu gani dada? Una shepu ya kibuyu au una shepu gani? Una shepu ya ungo, ya shepu ya ungo, shepu ipi bibi mjini? Kwa nini usitambe? Kwa nini usiringe? Mtoto mashallah, ukivaa za kihindi unapendeza. Ukivaa za mtumba unapendeza. Ukivaa paka form 6, ukivaa sketi linda box ya form 6 bibi bado pia unapendeza, ingawa umri ushakata ringi. Sasa kwa nini ujishushe thamani? Kwa nini uendekeze mwanaume ambaye ni gurudumu? Mwanaume mgumu kweli kweli kama jasho la saa 7. Kwa nini uvumbilie eti namvumilia mimi nampenda? Mimi na wewe subutu bwana wewe. Vingine mimi kujiendekeza tu. Huo moyo wako huna kazi za kufanya, una watu wa kuwabeba. Watu wamejaa tele, watu wa kila yani, watu wenye busara zao. Huyu kusema kwamba ndo amekufikisha wapi? Eti ndio kwamba nampenda sana babu, bibi we shika dabu. Wewe umemkuta mkubwa ni wewe kakuta ukubwa, ni kitu gani kinachokubabaisha mjini? Unampigia mtu simu kuanzia usiku, simu za usiku unakuta kwanza simu inatumika. Unampigia asubuhi mwanaume simu apokei. Unampigia saa 7 mchana unamkaribisha lunch mwanaume apokei simu. Alafu bado eti mimi napendwa, bado upo kwenye mahusiano, upo kwenye utumwa. That is a slave. That is a slave. Yes, of course, that is a slave. Hayo sio mahusiano hayo. Huo ni utumwa. Kwa nini mtoto wa mtu akufanyia mtumwa na ukubali kuwa mtumwa eti? Kisa na mkasa umempenda bibi wewe. Huna kazi wewe. Katengeneze viungo vya pilau upeleke sokoni Manyema kule Mbuni ukauza cha ushambanga wewe. Uko busy na cheti na cheti na mwanaume ambaye hana habari na wewe. Tengeneza karanga mbichi, tengeneza choma, uza. Tengeneza viungo vya pilau kauze, pilau na nini kule masala. Uko busy kupata mwanaume nyang'au za ngurubembe namna hii. Kwa kazi gani? Mwanaume asijua kusuka ukindo, mwanaume asijua kwa kwenye mkeka, asijua kuheshimu penzi lako, uba lako nalompa. Kwa kazi gani sasa?
87.5 Kili FM.
Production present.